بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika somo letu la fikihi leo tutaendelea katika masala ya kutoa salamu, katika masala ya kutoa salamu wakati unamaliza ile swala yako. Al-iltifatu fi taslimi, kugeuka katika kutoa salamu. Yusannu lilmusalli, imewekwa ni sunna kwa yule anayeswali. Al-iltifatu yaminan wa yasara, ageuke upande wa kulia na upande wa kushoto. Inda salami, kwenye kutoa salamu. Hata yura khadduhu, mpaka lionekane shavu lake. Shavu ni hili. Yule mwenye kutoa salamu katika swala anatakiwa wakati anaitoa salamu, anapogeuza kichwa chake upande wa kulia, ahakikishe yule mtu wa nyuma yake aone ili shavu lake. Kadhalika anapogeuka upande wa kushoto, anapoitoa ile salamu, aliyekuwa nyuma yake aone shavu lake la upande wa kushoto. Sijui kama tumeelewana vizuri ya jamaa. Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama. Alhanafiya ni upande wa Abi Hanifa, wa Shafiiya na upande wa Imami Shafi'i, walhanabila na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wote wamekubaliana, wamesimama kwenye msimamo, mwenye kutoa salamu lazima shavu lake lionekane wakati anatoa salamu. Usije ukatoa salamu ya kisanii. Kuna ile salamu ya kisanii, tuelewana vizuri? Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Hapa yule ambaye yuko nyuma ataona shavu lako kweli? Hawezi kuliona. Sasa wakati unatoa salamu, hakikisha kichwa kinazunguka mpaka yule ambaye yuko nyuma analiona lile shavu lako. Kadhalika upande wa kushoto ni hivyo hivyo. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 1 ukurasa 214. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 477. Nenda kwenye kitabu Sharhul Iradat, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 204. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, alikuwa akitoa salamu upande wa kulia na upande wa kushoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ndivyo ilivyokuja kwenye hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salamu pande zote mbili, hata yura bayadhu khaddihi, mpaka unaonekana weupe wa shavu lake. Ina maana wale ambao wako nyuma wakati Mtume anatoa salamu wanaona weupe wa shavu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi na wewe ambao tuna rangi nyeusi, kadhalika Wakati unaitoa salamu, hakikisha yule ambaye yuko nyuma yako lazima aone weusi wa shavu lako. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 996. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 1324. Ushahidi nambari 2, an Amir bin Sa'd, kutoka kwa Amir mtoto wa Sa'd, an abihi, kutoka kwa baba yake, qala, amesema kuntu ara rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikimuona mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, yusallimu an yaminihi, akitoa salamu upande wake wa kulia, wa an yasarihi, na akitoa salamu upande wake wa kushoto, hata ara bayadha khaddihi, mpaka nikiona weupe wa shavu lake, nikiona weupe wa shavu lake. Kwa hiyo mimi na wewe ikiwa tunahitaji kufuata hali sahihi ya kuswali ya Mtume Muhammad, basi lazima tuyafanyie kazi yale tunayoyasikia katika nini? Katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 582. Ikhwata al-iman, katika kutoa hii salamu kuna makosa mengi ambayo kwamba tunayafanya. Kosa la kwanza ambalo twalifanya katika kutoa salamu, unamkuta mtu anatoa salamu anainua hivi viganja vyake, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Min aina laka hadha? Haya mambo umeyatoa wapi? Ni makosa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wanapotoa salamu wanainua viganja vyao, amewafananisha na mkia wa farasi. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Jabiri ibni Samurata qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, mali arakum, kwa nini mimi nawaona nyinyi maswahaba zangu, rafii aidikum, munainua mikono yenu. Wakati gani huo? Wakati wa kutoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Kumbe masahaba ili jambo walikuwa wakifanya nini? Wakilifanya. Sasa Mtume anawaambia masahaba zake, kwa nini nawaona nyinyi munainua mikono yenu wakati wa kutoa salamu? Kaannaha adhnabu khailin shumsin, kama kwamba mikia ya farasi wale wenye kurukaruka. Kuna farasi ambao hiyo ndiyo maumbile yake yalivyo, yaani yeye hatulii, kazi yake kufanya nini? Kurukaruka tu, na ule mkia unafanya nini kule nyuma unarukaruka. Tuelewana vizuri ya jamaa? Sasa Mtume anasema kwa nini nawaona munainua mikono yenu kama mfano wa mikia ya farasi ambao kwamba hawatulii, hawana utulivu, saa zote wanarukaruka. Uskunu fi salati, Mtume akawaambia kuweni watulivu katika swala, kuweni watulivu katika swala, wacheni kuinua mikono yenu wakati wa kutoa salamu. Lakini mara nyingi haya twayaongea, watu wamekomaa katika hali yao. Unakuta kwenye swafu mtu akitoa salamu haoni kama ametoa salamu mpaka viganja vyake vifanye nini? Viinuke. Haya ni makosa, Mtume amekemea jambo hili. Kwa hiyo ukilifanya unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 430.
Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5665. Lakini pia kuna kosa jingine ambalo twalifanya katika kutoa salamu, katika kuinua kichwa na kukichezesha kile kichwa. Kuna baadhi ya watu wanapotoa salamu lazima kichwa kifanye nini? Kiinuke kidogo, yani salamu alaikum wa rahmatullah. Sijui kama mwanielewa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Shekhe, umetoa wapi? Hakuna hadithi hata moja ya Mtume imekwambia ukitoa salamu ni sharti uinue kichwa, uchezeshe kichwa. Hayo masala hakuna, lakini tumedumu nayo sisi kwenye ibada ya swala. Ukifanya hivyo unakwenda kinyume na hadithi ya Mtume pindi aliposema swallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Mimi na wewe hatujabahatika kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamshuhudia Mtume kupitia nini? Ahadithi zake ambazo ni sahihi, zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda sehemu ya pili. Sehemu ya pili ambayo tunayoiangalia leo, atumaninatu fi salati, ni utulivu katika swala. Atumaninatu fi salati, utulivu katika swala. Nini maana ya utulivu? Utulivu katika swala, unatakiwa moyo wako huu ukiwa katika swala, kwanza uwe na amani. Tumeelewana hapo? Moyo wako uwe na nini? Uwe na amani ukiwa katika ile swala. Lakini pili, uwe na imani na msimamo kwamba hiki ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Lazima ukiwa na imani hiyo ya kwamba hiki ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya Allah, lazima utulivu utapatikana kwenye nini? Kwenye moyo. Tatu, unatakiwa kwenye moyo wako uondoe hofu, uoga. Pili, uondoe wasiwasi katika swala. Kuna wengi wanaposwali wanakosa utulivu, wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na hofu. Wakati mwingine anasikia kitu kimeanguka pale kwa nguvu, aliyokosa utulivu katika swala, wallahi anageuka, atataka kujua nini hicho. Hii yote inamaanisha ya kwamba atumaninatu fi salati mafi, utulivu katika ile swala hakuna kabisa. Sasa tunaangalia utulivu katika swala, una sehemu gani utulivu huu katika swala na una hukumu gani utulivu? Anasema atumaninatu rukunun min arkani salati, utulivu katika swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ina maana ukikosa utulivu katika swala umepoteza mojawapo katika nguzo za swala, na huenda swala yako ikakosa kukubalika mbele ya Allah. Tuwe makini. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila, na pia ni madhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Wa qawlun inda al-Malikiyati, pia ni kauli upande wa Imami Malik. Wa qawlu Abi Yusufa min al-Hanafiyati, pia ni kauli wa Abi Yusufa upande wa Abi Hanifa. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah, pia amechagua kauli hii mwanachuoni Ibn Taymiyyah, wa Ibn Baz na mwanachuoni Ibn Baz, wa Ibn Uthaymeen na mwanachuoni Ibn Uthaymeen. Wa hukiya al-ijma'u ala dhalika, na yamepokelewa makubaliano ya maulamaa juu ya jambo hilo, ya kwamba wameafikiana utulivu katika swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala.
Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 410. Nenda kwenye kitabu Kashafu Al-Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 387. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 1 ukurasa 274. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibni Taymiyyah, kitabu nambari 22 ukurasa ni 601. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Bin Baz, kitabu nambari 25 ukurasa 163. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymeen, kitabu nambari 13 ukurasa 159. Al-adillatu min as-sunna, tuangalie dalili kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-adillatu min as-sunna, dalili kutokamana na sunna. Ya kwanza kabisa, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, inna rajulan, hakika ya mtu mmoja, dakhala almasjida, aliingia msikitini. Sikilizeni vizuri hapa. Huyu ni Abu Huraira radhiyallahu anhu anaelezea, anasema hakika ya mtu mmoja aliingia msikitini, wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, jalisun fi nahiyati almasjidi, akiwa ameketi katika kipembe cha msikiti. Bwana ameingia na mtume ameketi katika kipembe cha msikiti. Fasalla, huyu bwana akaanza kuswali. Thumma jaa fasallama alayhi, alipomaliza kuswali alikuja akamtolea salamu, akamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume na yeye akamwambia huyu bwana aliyemsalimia, wa alayka salam, na juu yako amani. Irji fasalli, rejea ukaswali kwa mara nyingine. Fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Shekhe, mwanielewa? Yule bwana alichokifanya nini? Farajaa fasalla, akaregea akaswali kwa mara ya pili. Thumma jaa fasallama, kisha akaja kwa mara ya pili akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, wa alaika salamu, na juu yako amani. Farji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea tena ukaswali, hakika yako wewe hujaswali bado. Faqala fi thaniyati, akasema huyu bwana katika ile mara ya pili, au fi llati ba'daha, au katika ile mara iliyokuja baada yake, allimni ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, nifundishe hiyo ibada ya swala, watu wanaswali vipi? Faqala, mtume akasema, akaanza kumfundisha huyu bwana, idha kumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya kuswali, fa asbighil wudua, kwanza tawadha vyema udhu wako. Unataka kuswali, tawadha vyema udhu wako. Thumma staqbili alqiblata, kisha baada ya kutawadha vyema elekea kibla. Fakabbir, piga takbiratul ihram, takbira ya kukuingiza kwenye nini? Kwenye swala. Allahu akbar. Thumma qaraa bima tayassara ma'aka min alquran, linalofuata baada ya hapo, kisha soma kile ambacho Allah alichokuwezesha kutokamana na Qur'an, kile ambacho ni chepesi upo nacho kutokamana na Qur'ani kisome. Thumma rka hatta tatma'inna rakia, baada ya kumaliza kusoma ulichokihifadhi, kisha rukuu mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kurukuu. Hakikisha unaporukuu umepata utulivu. Thumma rfa hatta tastawiya qa'iman, baada ya kurukuu kisha inuka Ufanye al-i'tidalu, yani samia Allahu liman hamida, uhakikishe wakati huo ikiwa umeinuka umesimama sawa sawa ule mgongo wako. Shekhe, mwanielewa? Sio samia Allahu liman hamida Allahu akbar, hakuna. Unaposema samia Allahu liman hamida, hakikisha mgongo wako umesimama sawa sawa. Kwenye riwaya ya hadithi, Mtume alikuwa anapotoka kwenye kurukuu akisimama, anahakikisha mifupa kwenye mgongo wake, kila mfupa umerudi sehemu yake. Thumma sjuda, kisha baada ya hapo sujudu, hata tatmainna sajida, mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kusujudu. Thumma rafa hatta tatmainna jalisan, kisha inua kichwa chako kutoka kwenye kusujudu ukae, uhakikishe katika kukaa kwako umepata utulivu. Sio umetoka kwenye kusujudu Allahu akbar Allahu akbar, hakuna kitu kama hicho. Hakikisha ikiwa umekaa umepata nini? Umepata utulivu. Alo, tuelewana vizuri? Lakini tupo hapa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha lifanye hilo nililokufundisha kwenye swala yako yote unayoswali. Hii ndiyo swala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha yule bwana aliyekuwa akikosea swala yake. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6251, Muslim kaipokea kwa nambari 39. Thania, hadithi nambari 2, an Zaid bin Wahb al-Juhani qala, kutoka kwa Zaid mtoto wa Wahb al-Juhani amesema, raa Hudhaifa radhiyallahu anhu rajulan, Hudhaifa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, alimuona mtu la yutimu rukua wasujuda, hakamilishi kurukuu kwake na kusujudu kwake. Maana yake anapokuwa amerukuu mgongo wake haujanyooka. Pili, amekosa utulivu katika kurukuu. Amemuona akiwa amesujudu mgongo wake haujanyooka katika kusujudu, na amekosa utulivu pia katika kusujudu. Qala Hudhaifa akasema kumwambia huyu bwana, ma sallaita, hujaswali wewe. Hapo hapo alimwambia ma sallaita, hujaswali. Walau mitta, na lau ungekufa wewe, mita ala ghairi alfitrati allati fatara Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam alaiha, ungekufa kinyume na mfumo Allah aliyompa mtume wake Muhammad juu yake. Allahu akbar. Yani maana yake wewe ungekufa kinyume na Allah alichomfundisha mtume wake Muhammad kuhusiana na ibada ya swala. Sasa leo angalia swala zetu tunazoswali, Sheikh. Kaifa nusalli, vipi tunaswali? Swala haina utulivu. Moja, swala ile ukiiangalia mtu anapokuwa anaswali hakamilishi zile nguzo zinavyotakiwa kisheria. Mtu anaswali kama anavyotaka yeye, analipua lipua, analipua lipua. Yani mtu kaingia after 4 minutes, 5 minutes, intaha al-amru, swala imefanya nini hiyo? Imekwisha. Wapi anaelekea? Ila dunia, anaelekea duniani. Na wakati swala ndiyo ibada pekee ya kwanza Allah ataiangalia kwenye faili lako katika amali zako. Kwa nini usiiboreshe swala yako? Kwa nini usiitengeneze swala yako ukaiswali vyema kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 791. Wajhu dalalati, tumwangalie hapa katika mwongozo wa hadithi hii ambayo kwamba tuloisoma. Anna qawlahu, hakika ya kauli ya Hudhaifa, Ma sallaita, wewe hujaswali. Kauli hii inatufundisha nini? Yadullu, inatufundisha na kutupa mwongozo ala wujubi tumaaninati fi rukui wassujudi, juu ya ulazima upatikane utulivu katika kurukuu na kusujudu. Hakikisha unaporukuu na unaposujudu lazima kuwe na nini? Atumaanina, utulivu kwenye hizo sehemu. Wa ala anna al-ikhlala bima yubtilu salata. Allahu akbar. Anasema na unatakiwa vile vile ufahamu hakika ya yale mapungufu unayoyafanya kwenye zile nguzo kwa kukusudia, bima yubtilu sala, ni miongoni mwa mambo yanaharibu swala yako. Yani ikiwa mathalan unafanya kwa kusudi, unarukuu haukamilishi rukuu inavyotakiwa, unasujudu lakini haukamilishi kusujudu kwako, unafanya kwa kusudi, fahamu hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala yako. Sheikh, tumeelewana hapo? Maneno haya utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Nailul Autari Lishaukani, kitabu nambari 2, ukurasa 310. Hadithi nambari 3, an Abi Mas'ud al-Ansari qala, kutoka kwa Abi Mas'ud al-Ansari amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la tujziu salatun, haikubaliki swala, haiswihi swala ya mtu gani? La yuqimu rajulu fiha sulbahu fi rukui wasujudi, kwa yule mtu ambaye haunyooshi vyema, hausimamishi vyema mgongo wake katika kurukuu na kusujudu. Subhanallah. Leo angalia watu wanavyoswali katika kurukuu, huwa mgongo ukoje wakati huo? Jigongo limeinuka hivi kama mlima wa Kilimanjaro, haujanyooka kabisa. Unatakiwa ule mgongo unyooke, yaani kama kuna uwezekano ya kumwagwa maji pale juu, yale maji yanatulia juu ya mgongo. Kadhalika unaposujudu mgongo wako ufanye nini? Unyooke, sio upinde utoe kijongo namna hii. Hakuna masala hayo. Ikiwa hautorukuu vyema, ikiwa hautosujudu vyema, kuna hatari ya swala yako kutokukubalika amama Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 855. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunan Ibn Majah kwa nambari 717. Tunakwenda sehemu nyingine, alkhushu'u fi salati, unyenyekevu katika swala. Unyenyekevu katika swala. Nini maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu maana yake ni kujidhalilisha mbele ya Allah, ni kujifanya wewe ni duni, si chochote si lolote mbele ya nani? Allah. Huu ndio unyenyekevu. Lakini unyenyekevu huu umepelekwa kwa wanadamu wale ambao wenye pesa, alaisa kadhalika. Angalia mwanadamu anavyomnyenyekea bosi wake. Anapoitwa na yule bosi, kabla hajaingia kwenye ofisi ya bosi huwa anafanya nini? Anaanza kujikagua mwenyewe, anajiangalia, vipi, niko fresh? Yani anajikagua kwanza, anajifanyia upelelezi kabla hajaingia kwa bosi. Vipi? Anataki anaangalia niko fresh, kama viatu vina vumbi kidogo vile anavifutafuta vumbi, anaingia kwa nani? Kwa bosi. Akifika mbele ya bosi, shekhe mnyenyekevu. Hata kama bosi ni mtoto mdogo, anaanza yeye kutoa salamu. Yeye ni mkubwa, bosi ni mdogo. Salamu alaikum bosi. Wa alaikum salam, hali yako? Alhamdulillah. Karibu bwana. Naam bosi, nakusikiliza bosi. Yani ananyenyekea, amejiweka dhalili mbele ya bosi. Lakini mbele ya Allah huo utulivu na unyenyekevu hakuna. Maskini anaswali kwenye swala, ana kila michezo ya aina anayoifanya hapo, atajikuna, Ataangalia shati yake sijui iko vipi, kama kuna kitu akitoe, yuko kwenye swala. Sasa tunaangalia alkhushu'u fi salat, unyenyekevu katika swala. Alkhushu'u fi salati sunnatun muakkadatun, unyenyekevu katika swala hii ni sunna iliyokokotezwa, maana yake iliyotiliwa nguvu na mkazo. Wadhalika biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'ati, na hayo ni makubaliano ya madhehebu ya aina ya fiqhi manne. Alhanafiya ni upande wa Abi Hanifa, washafiia na upande wa Imami Shafi'i, walmalikia na upande wa Imami Malik, walhanabilati na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wa hukiya alijma'u ala dhalik, na vile vile yamepokelewa makubaliano ya maulamaa juu ya jambo hilo ya kwamba unyenyekevu katika swala ni sunna iliyohimizwa na kukokotezwa na kutiliwa nguvu. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 15. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu, kitabu nambari 2 ukurasa 235. Nenda kwenye kitabu Kashafu al-Qina'i lilBahuti, kitabu nambari 1 ukurasa ni 362. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 214. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, dalili ya kwanza ni kupitia maneno ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, hakika wamefaulu wenye imani sahihi. Kina nani hao? Alladhina hum, ni wale ambao kwamba fi salatihim khashi'una, katika swala zao wana khushuu, wana unyenyekevu, wana sifa ya kujidhalilisha mbele ya Allah. Kwa hiyo kwenye swala yangu na swala yako, lazima tunaposwali tuwe na sifa ya unyenyekevu, tuwe na sifa ya kujidhalilisha mbele ya Allah. Kaangalia Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 2. Thaniyan minas sunna, dalili ya pili ni kupitia mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, tajawaza li an ummati, amepitisha msamaha kwangu mimi Mtume Muhammadi kutokamana na umma wangu. Naomba mnisikilize vyema hapo. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, tajawaza li, amepitisha msamaha kwangu mimi, an ummati, kutokamana na umma wangu, ma waswasati bihi suduruha, yale ambayo yanayowatia wasiwasi katika vifua vyao. Allah amepitisha msamaha kwa ummati Muhammadi kutokamana na yale ambayo yanayotia wasiwasi katika vifua vya watu wa ummati Muhammad. Ma lam ta'mal au takallam, ikiwa hawakuamua kuyafanya au kuyazungumza. Hii hadithi ina maana gani? Hadithi hii ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa swala, ikiwa mathalan kuna ule wasiwasi ambao uko nao unakuingia bila kudhamiria, bila kukusudia, ni kitu cha kimaumbile cha kibinadamu, Allah amekusamehe kwenye wasiwasi huo. Ikiwa mathalan hautoamua kuufanyia kazi, kama kulitenda hilo jambo au kulizungumza jambo hilo. Shekhe, mmenielewa? Mmenifahamu? Naam. Leo mimi nitakupa mfano ambao huenda ukawa hai kwako.
Leo mathalani mke wako huwa anakuudhi sana, inafikia mahala mpaka unazungumza na moyo wako, huyu mwanamke huyu mshenzi sana, imefikia kiwango ananiudhi kiasi hichi. Nafsi lakini hutamki, ni moyo wako ndo unafanya nini? Unaongea, sijui nimpe talaka huyu, nitasalimika na shari zake. Sasa ikiwa hujaitoa ile talaka, ni maneno yanayopita ndani ya moyo wako, kisheria hauhukumiwi kama ile ni talaka, ni mpaka uyafanyie kazi yale ambayo yanayopita ndani ya moyo wako. Sasa pindi mathalani ukitamka ukisema nimekuacha, tayari inahesabika kisheria umemwacha mkeo. Wasiwasi wako umeamua kuuthibitisha kwa kupitia nini? Ulimi wako. Au mathalani usizungumze kama umemwacha, lakini ukaamua kuchukua karatasi na kalamu yako ukampa ile talaka, tayari hukuzungumza, lakini kitendo ulichokifanya kimethibitisha ule wasiwasi wako uliokuwa wapi? Moyoni. Allah ametusamehe ule wasiwasi ambao uko ndani ya nini? Ya moyo. Mfano wa pili naweza kukupa pia, pengine labda kuna binti ambaye anakuzingua sana, kwa lugha ya vijana Anakuzingua maana yake anakusumbua sana, na wewe yule binti unataka angalau upate japo game hii. Wakati mmoja lazima tuzungumze mifano ambayo hai watu waelewe. Sasa yule binti anakusumbua sana, siku hiyo mashaallah ukapokea pesa yako kazini, ukasema leo huyu binti nikimpata, kabla ya kuongea nampiga na 10 kwanza, namwambia kanywa soda. Tayari ukimpiga zile 10 maana yake ni nini? Ushamlainisha, unamtia kwenye laini. Alaisa kadhalika? Sasa kumbuka haya maneno umeyaongea ndani ya nini? Ya nafsi yako, kwamba yule binti unataka kulala naye. Mathalan haukulala naye, Mwenyezi Mungu hakuhukumu kwa sababu ya yale maneno yaliyopita kwenye moyo wako kutaka kulala naye. Lau mathalan sasa ukaamua kutekeleza ukalala naye, maana yake umethibitisha yale yaliyokuwa yakitembea kwenye nini? Kwenye moyo. Sasa pale moja kwa moja wahukumiwa wewe umefanya nini? Umezini. Shekhe, mmenielewa? Lakini sasa katika swala vile vile ule wasiwasi ambao unaopita kwenye moyo wako Allah ametusamehe, lakini ule wasiwasi ukiufanyia kazi sasa ndio unakwenda kuharibu nini? Ile swala yako. Shekhe, umenielewa? Uko hapa mwenyewe hapa, uko kwenye Suratul Fatiha wateremka tu, alhamdulillahi rabbil alamin, mara ukasikia jina lako waitwa. Uko kwenye Suratul Fatiha ukasikia kama waitwa vile, wasiwasi sawa kuingia, mimi nimeitwa ama sijaitwa? Ukageuka shehe, ukigeuka tu moja kwa moja umefanya nini? Umethibitisha ule wasiwasi wako uliokuwa nao. Lakini lau mathalan una ule ule wasiwasi wako, nimeitwa mimi sijaitwa, ukaendelea na swala yako mpaka ukamaliza, anta maafu, wewe umesamehewa. Sasa mmenielewa hapo ya jamaa? Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5269, Muslim kaipokea kwa nambari 127. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Hadithu nafsi, hii hadithi ambayo inaizungumzia nafsi ya mwanadamu, yunafi al-khushu'a, inapinga unyenyekevu. Inapinga nini? Unyenyekevu. Wa maa dhalika, pamoja na kupinga huo unyenyekevu kwenye swala, la yubtilu salata, ile swala yako haiharibiki. Shekhe, mmenielewa sasa? Hadithi inapinga unyenyekevu, lakini pamoja na kupinga huo unyenyekevu, ule unyenyekevu ukikosekana kwenye swala, swala yako haijafanya nini? Haijaharibika. Walakinahu, na lakini unapokosa unyenyekevu kwenye swala, Yankusuha, inapunguza thawabu ya ile swala. Kama ikiwa ni daraja 27 inapunguzwa, inakuja 25, 24 kwa kukosa nini? Unyenyekevu. Swala haiharibiki, lakini thawabu ya ile swala yako inafanya nini? Inapungua. Nenda kwenye kitabu Al-Muqi'u Rasmi li Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, utakwenda kuyapata maneno hayo insha Allahu Taala. Tumalize na hii sehemu, tukomee hapa insha Allah. Ni sehemu fupi tu. Atartibu. Atartibu. Atartibu maana yake ni mpangilio wa swala, jinsi ilivyopangiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atartibu, mpangilio wa swala, baina arkani swalati, baina ya zile ya nguzo za swala, rukunun, huo mpangilio ni nguzo, wa fardhun, na ni faradhi, min furudhi salati, miongoni mwa faradhi za swala. Ule mpangilio ambao umewekwa ule na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zile nguzo ambazo zipo kwenye swala, pia ni nguzo huo utaratibu na mpangilio, na ni faradhi miongoni mwa faradhi za nini? Za swala. Lazima unaposwali ufatilie mpangilio uliowekwa kisheria, sio unatangulia kusujudu kisha utoke chini uje urukuu, yani unapeleka kinyume nyume, hiyo hakuna. Ule mpangilio wenyewe kwenye swala, kwenye zile nguzo, ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala, na ni faradhi miongoni mwa faradhi za swala. Al-adillatu, dalili, awalan, ya kwanza kabisa, mina sunna, ni kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammadi rehma na amani zimshukie yeye, dakhala almasjida, aliingia msikitini Mtume, fadakhala rajulun, akaingia mtu, fasalla, akaswali. Hii ni riwaya ya upande wa hadithi ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya hii aliingia msikitini. Baada ya kuingia msikitini akaingia mtu mwingine msikitini, fasalla, huyo mtu mwingine akaswali, fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuswali akamsalimia Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Faradda, Mtume akarudisha ile salamu, waqala, na akasema, irji fasalli, regea ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Farajaa yusalli kama salla, akaregea kuswali kama alivyoswali kwa mara ya kwanza vile vile, hakutofautisha baina ya swala ya kwanza aliyoiswali na baina ya swala ya pili. Thumma jaa, baada ya kuswali kwa mara ya pili akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faqala, Mtume akasema, irji fasalli, rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Thalathan, Mtume alimrudisha mara tatu. Yataka moyo, yataka moyo na uvumilivu na utulivu na subra. Leo imamu amekaa hapa anakuona unalipua lipua swala zako, baada ya pale wamsalimia imamu, salamu alaikum warahmatullah, anakuitikia wa alaikum salam, kisha alafu anakuambia ndugu yangu bwana, rudi ukaswali, hujaswali. Kutatoka majibu ya ajabu hapo, maana wewe ndio mwenye kurekodi swala zinazokwenda kwa Allah. Shekhe, mwanielewa? Tuwe tayari kupewa elimu ya swala, na sio elimu ya swala tu, ni elimu yoyote ambayo huna katika ibada. Unapopewa ile elimu, kubali ile elimu shekhe, kuwa mjinga. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo huyu bwana akarudishwa mara tatu. Faqala, katika mara ya tatu maskini akasema yule bwana, walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye kwamba amekutuma we Mtume Muhammad kwa haki kabisa, ma uhsinu ghairahu, sina swala nyingine nzuri Ninayoweza kuswali kinyume na hii swala niliyoswali hapa. Swala yangu ndio hii hii tu ninayoswali, sina swala nyingine nzuri kinyume na hii. Fa'allimni, akawa tayari kufundisha, akamwambia Mtume, fa'allimni, nielimishe, nipe elimu ya swala. Faqala, Mtume akasema, idha qumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya swala, fakabbir, piga takbiratul ihram, Allahu akbar, thumma qaraa ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kile ambacho Allah amekufanyia wepesi ulichokihifadhi kutokamana na Qur'an. Baada ya kumaliza hapo, thumma rka, kisha rukuu, hata tatmainna rakia, mpaka uhakikishe umepata utulivu kwenye kurukuu. Thumma rfa, kisha inuka kutoka kwenye rukuu, hata taatadila qaima, mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa. Thumma sujud, kisha sujudu, hata tatmainna sajida, mpaka upate utulivu kwenye kusujudu. Thumma rfa, kisha inuka, hata tatmainna jalisa, mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kukaa. Wafaal dhalika fi salatika kulliha, na ufanye hivyo katika swala yako yote. Shekhe, tuelewana vizuri hapo eh? Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 757, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Hii hadithi inatupa muongozo gani? Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, allama almusia fi salatihi, alimuelimisha, alimpa elimu yule aliyekosea katika swala yake, as-salata, alimfundisha kwenye ile swala, biqaulihi, kwa kupitia neno hili, thumma thumma thumma. Hebu elewa hapo, kisha ukitoka hapo, kisha ukitoka hapo, kisha. Hii inamaanisha nini? Anakuambia tadullu ala tartibi, hii inatupa muongozo juu ya mpangilio wa swala, kwamba ile swala ina mpangilio wake, usiswali unavyotaka wewe. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Libn Uthaymeen, kitabu nambari 3, kurasa ni 313. Thania, dalili yao ya pili, minal ijma'i, ni kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibn Rushd, mwanachuoni Ibn Rushd, watifaqihim, na kukubaliana kwao maulama, ala wujubi tartibi, juu ya ulazima wa mpangilio wa swala, fi ajzai swalati, katika vile vifungu vya swala. Maulama wamekubaliana juu ya utaratibu ambao uliowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahid, kitabu nambari 1, ukurasa 189. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla Ibn Hazm, kitabu nambari 2, ukurasa ni 252. Nenda kwenye kitabu Nihayatul Muhtaj, kitabu nambari 1, ukurasa 540. Thalithan, muongozo wao watatu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, wadhaba ala hadha tartibi, alidumu juu ya mpangilio huu wa swala, ila an tuwfiya sallallahu alayhi wasallam, mpaka akafikia kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yukhilla bihi, na wala hajawahi kubadilisha yauman, hata siku moja, minal ayami, miongoni mwa masiku, ya kwamba Mtume alibadilisha uanze kutangulia kusujudu kabla ya nini, ya kurukuu. Hakuna Mtume hata siku moja hajabadilisha mpangilio huo. Waqala, na akasema Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 3, ukurasa ni 313. Ikhwata al-iman, tutakomea hapa insha Allahu taala.